Kanuni ya kwanza itakayokusababisha kutembea kwa ushindi katika hizi nyakati za mwisho ni kuwa ndani ya Kristo. Huko nje kuna nyoka na nge. Ili shetani aweze kukushughulikia, jambo la kwanza analotakiwa kulifanya la haraka kabla ya kukupiga na magonjwa ni kukuondoa karibu na huyo Mungu unayesema unaye. Vita kubwa ulionao na shetani sio kazi, sio ndoa, sio biashara, sio watoto. Vita kubwa ulionaye na shetani ni vita ya kimahusiano. Kuna watu walikuwa ndani ya kanisa na shetani amewatoa nje, na atahakikisha ya kwamba ninahakikisha hawatakumbuka ni mpaka mlango umefungwa. Siku parapanda italia, siku atakapokufa. Ukifa ni maana yake mlango umefungwa. After death there is no repentance. Baada ya kifo hakuna kutubu. Ukifa ni tafsiri ya wazi ya kwamba mlango umeshafungwa. Kuna wengine ambao si tu kufa, kuna wengine watakapoisikia parapanda ya Mungu ndo watashtuka. Kumbe nilikuwa nimeokoka, nilikuwa sijapoteza muda. Kumbe nilikuwa namcha Mungu, nilikuwa sijapoteza muda. Kazi kubwa alionao shetani katika nyakati hizi ni kuhakikisha ya kwamba anawatoa watu nje. Wale walio ndani anawatoa nje, awafarakanishe na Mungu, awaondoe katika mlengo wa kimungu, waharibikiwe. Na si tu waharibikiwe, ahakikishe ya kwamba amefunga ukurasa wa wao kukumbuka ya kwamba kuna kurudi na kumheshimu Mungu tena, kuna kurudi na kumpenda Mungu tena. Kuwa ndani ya Kristo ni zaidi ya kumkiri Yesu na kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Hakuna yoyote anayeomba kuzaliwa, kila mtu anajikuta ameshazaliwa. Kama ilivyo hakuna yoyote ambaye ameomba kuokoka. Yesu alitufia sisi. Anasema si ninyi mlionichagua, bali mimi niliwachagua hata kabla tumboni kwa mama yenu. Nalijua ya kwamba nitawahitaji na nitawataka. Kazi ya kukuokoa ni ya Yesu, lakini kazi ya kukua ni ya kwako. Ukishazaliwa katika wokovu, kumwamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako, usikae ukarizika ukakaa hapo hapo. Kuna kitu utakuwa umepoteza, na katika nyakati hizi hauwezi kwenda mahali popote. Kuna hatua inapaswa kufata, inaitwa hatua ya kuyatamani. Naweza yakawa available. Haleluya. Chakula kinaweza kikawepo, lakini usijisikie kula. Biblia iko kila mahali, lakini sio kila mtu anajisikia kusoma. Yeye amesha kuokoa. Yeye amesha kutakasa kwa damu yake. Yeye amesha kuzaa kama mtoto mchanga. Lakini anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa. Yanaweza yakawepo, kama hautayatamani hautakuwa. So kuna zaidi ya kuokoka, kumkiri Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi wa maisha yako. Kuna hatua zingine za muhimu sana unapaswa kuzizingatia na kuzisimamia, ili ya kwamba katika hizi nyakati za mwisho ukawe imara na ukawe shujaa. Kusema umeokoka na unamkiri Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kama haujajiandaa kuendelea kuingia ndani zaidi kimahusiano na Mungu, uwe na uhakika katika nyakati hizi utakuwa ni mtu wa nyuma. Biblia inasema mimi ni mzabibu, alafu ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Alafu anamalizia anasema, maana pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Uweza wa kanisa, ability ya kanisa, mamlaka ya kanisa, kuvuka kwa kanisa kumefungamanishwa na namna ambavyo kanisa hilo linaendelea kwenda ndani zaidi kimahusiano na Mungu. Hapo ulipo haujamaliza ishu ya mahusiano na Mungu. Kabla hawajatafuta Mathayo, kabla hawajatafuta Luka, kabla hawajatafuta Wakolosai, kabla hawajatafuta Waefeso, lakini wakikutazama namna hii, wakikuangalia namna hii, wanaona hakika mtu huyu ni Nathaniel, Muisraeli kweli kweli, na hamna hila ndani ya maisha yake. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Kama ilivyo uhusiano kati ya mzabibu na matawi yake, ndivyo ilivyo na wewe unapaswa kuwa na mahusiano baina yako wewe na Mungu. Dunia ilipofika sasa, kama uombi maana yake kuna kitu unakitegemea. Na kama uombi wala unachokitegemea uko hatarini kuliko mbuzi anayechinjwa. Palikuwa na Wayunani kadha wa kadha miongoni mwa watu waliokwenda kuabudu kwenye sikukuu. Basi hao walimwendea Filipo mtu wa Bethsaida ya Galilaya, wakamwambia, wakamuomba wakisema, Bwana, Sisi tunataka kumuona Yesu. Rudia nyuma yangu, sema Bwana, sisi tunataka kumuona Yesu. Hawa Wayunani na Wayahudi hawa walijikusanya pamoja wakiwa na ombi moja, tunataka kumuona Yesu. Hatuna kitu kingine tunachokitaka. Hatutaki ushauri kwako. Tunachotaka ni sisi kumuona Yesu. Watu wengi wanasema nataka nimuone Yesu, lakini eneo kubwa ambalo unatakiwa umuone Yesu na utafanikiwa sana kumuona Yesu ni kwenye eneo la mahusiano. Hawezi kutokea kama malaika wa nuru kwanza ukamuona akakuonyesha na vidole vyake. Hata wanafunzi walikuwa na access ya kumuona kwa sababu walikuwa na mahusiano. Biblia inatuonyesha wazi kabisa, akawaita wanafunzi wake akawapa na mamlaka. Hauwezi ukatembea na mamlaka yoyote ya kiungu katika nyakati hizi kama una mahusiano na Mungu. Kiwango chako cha kimamlaka ya kimungu kinafungamanishwa na kiwango cha kimahusiano ulicho nacho. Huwezi kumkemea shetani kwa kiwango cha juu zaidi ya kiwango cha mahusiano ulicho nacho. Hata kuamini kwenye mamlaka kama una mahusiano ya kutosha. La sivyo utajikuta ni mmoja kati ya watu ambao wanaonewa sana na shetani katika nyakati hizi. Watakao kuwa wanajaribu kuloga watakuanzia wewe. Yaani wewe ndio utakuwa ni jaribio. Kama je ugonjwa wa kichomi unapita, wanakufanya wewe kama mende wa experiment.